Ya mkuu wa shule, nachukua nafasi hii kumkaribisha mgeni rasmi. Okay.
Ulu Sekondari oye! Mchanganyiko oye! Mchanganyiko Sekondari oye! Mchanganyiko Sekondari oye! Walimu wa Mchanganyiko Sekondari oye! Wanafunzi oye! Wanafunzi Mchanganyiko Sekondari oye! Naomba tusikilizane kidogo, tuazimane masikio. Naomba tuazimane masikio. Na kauli yangu kabla ya kuanza kuhutubia, na kauli yangu moja inasema, nikisema malezi bora kwa mtoto, nyinyi muitikie faraja kesho kwa mzazi na taifa kwa ujumla. Haya, tunaanza. Malezi bora kwa mtoto, faraja kwa kesho kwa mzazi na taifa kwa ujumla. Malezi bora kwa mtoto, faraja kesho kwa mzazi na taifa kwa ujumla. Ndugu mkuu wa shule, shule ya Mchanganyiko Sekondari, ndugu walimu wa shule ya Mchanganyiko Sekondari, ndugu wazazi ambao mmekuja leo kwa ajili ya tukio maalum, kwa ajili ya jambo maalum, kuhakikisha mnakuja kuwasapoti vijana wetu waliomaliza kidato cha 4 2023. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Ndugu mkuu wa shule, kwa majina naitwa Mtiti Mbasa Jirabi, ndio katibu wa jumuiya ya wazazi wa CCM kwenye wilaya ya Ilala. Ndio katibu wa jumuiya ya wazazi wa CCM kwenye wilaya ya Ilala. Ndugu mkuu wa shule, shule ya Mchanganyiko Sekondari, kipekee nianze kusoma risala yangu ambayo ofisi ya wazazi wilaya ya Ilala imeandaa. Nakumbuka ulikuja ofisini kuniletea barua na hatimaye ukanikaribisha rasmi siku ya leo kwa ajili ya mahafali haya. Ndugu mwenyekiti wa bodi ya shule, mkuu wa shule, viongozi wa serikali na vyama vya siasa, watumishi wa shule hii, wanafunzi, wageni waalikwa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninawapongeza wote kwa kuandaa, kuhudhuria na kufanikisha mahafali hii, na niwashukuru kwa kuniteua niwe mgeni rasmi. Nasema asanteni sana. Nawapongeza kidato cha nne kwa kufikia hatua hii muhimu katika maisha yenu. Hongereni sana. Bila shaka mmevumilia mengi sana, maana wahenga wanasema mvumilivu hula mbivu. Kwa niaba ya serikali na wazazi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala, tunawaombea wote mfaulu mitihani yenu vizuri, na ikiwezekana wote muendelee na masomo ya juu hadi vyuo vikuu, na pia Mola awajalie maisha mazuri yenye neema na baraka tele.
Nawapongeza pia wanafunzi wanaobaki wa kidato cha kwanza mpaka cha tatu kwa kuandaa nyimbo, maonyesho mazuri, kwa kuandaa nyimbo, maonyesho mazuri na yenye kuelimisha. Wote tumefurahishwa na kuelimishwa, maana elimu haina mwisho. Nawataka muongeze bidii katika masomo yenu kama kauli mbiu ya shule inavyosema, pigania mafanikio, na mjue kuwa elimu bila nidhamu haipatikani. Mheshimiwa, ninyi kwa ninyi nizingatieni na zingatieni sheria, taratibu na miongozo ya shule. Pia kuweni na heshima kwa walimu, wazazi, walezi na jumuiya nzima na shule. Nawapongeza bodi ya shule, walimu, wazazi na wadau wote wa elimu kwa kuilea shule vizuri. Pia naipongeza serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Daktari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutekeleza mpango wa elimu bila malipo, kutujengea madarasa matano mapya ya Uviko 19 ambayo kwa kiasi kikubwa yamepunguza msongamano wa wanafunzi madarasani, kuongeza vitabu vya masomo yote na kuongeza vifaa vya maabara ili wanafunzi waweze kujifunza na kufanya mazoezi kwa vitendo. Nasikia kuna ushirikiano mzuri kati ya shule, bodi ya shule na wazazi, na mnashiriki kikamilifu katika vikao vya kufuatilia taaluma ya shule na watoto wenu. Hili ni jambo la kupongezwa sana, kwani linaendana na kasi ya serikali ya awamu ya sita na kauli mbiu ya kazi iendelee. Hiyo ndiyo njia pekee ya kujihakikishia kuwa shule yetu inabaki bora na salama. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru wanafunzi wote wa kidato cha kwanza, cha pili na cha tatu kuhusu umuhimu wa kutunza mazingira na afya zetu. Pia endeleeni kupanda na kutunza miti na maua hapa shuleni. Ni rasilimali muhimu mlizonazo hapa. Wekeni ramani na matumizi ya eneo la shule ili lisitumike vibaya. Lakini la msingi zaidi ni wanafunzi wote kuwa na nidhamu wakiwa ndani ya shule na nje ya shule, kuepuka mazingira hatarishi katika uchafu, maambukizi ya ukimwi, uvutaji wa bangi na madawa ya kulevya na kadhalika. Niwapongeze kwa kuweka kipaumbele katika suala la michezo na kukuza vipaji vya wanafunzi, kwani sote tunajionea vipaji mbalimbali vya vijana wetu. Michezo ni muhimu sana kwa maendeleo ya nchi na makuzi ya watoto kiakili na kimwili. Hata hivyo, nimesikia changamoto, mapungufu yanayoikabili shule kama vile mashine ya printer ya kudurufu mitihani, ukosefu wa walimu wa physics na mathematics, ofisi ya walimu, jambo linalopelekea walimu kutumia madarasa kama ofisi, jengo la utawala kuboreshewa chumba cha kompyuta kwa kuwekewa madirisha na aluminium ili kuzuia vumbi, upungufu wa vifaa vya michezo na kutokuwa na viwanja vya michezo. Ofisi yangu kwa kushirikiana na wadau wa elimu tutajitahidi kuzishughulikia. Mwisho, niwapongeze tena kidato
Yeah. Asante. Okay, asante.
Niwapongeze tena mwisho, niwapongeze tena kidato cha nne wote mliopo hapa kwa kunialika katika kufanikisha hafla hii. Kama mlezi, nitaendelea kusaidiana nanyi kuendeleza shule hii kwa hali na mali. Ndugu zangu viongozi wa shule hii, ndugu zangu walimu wa shule hii, Ndugu zangu wanafunzi wa kidato cha kwanza, kidato cha pili na kidato cha tatu mnaobaki katika shule hii, nadhani nimesoma risala kwa ufupi sana, lakini niwaeleze na niwahamasishe kuhakikisha wale wote ambao mnabaki kwenye shule hii kuendelea kuitunza shule hii kwa kuwa na nidhamu ya hali ya juu, kuonyesha ubora wa utu wenu, kuhakikisha mnatumia nidhamu na fursa ya kipekee kutoka kwa walimu wetu, kuhakikisha mambo mbalimbali yanayohusu utaratibu mzuri wa nidhamu unafuatwa ndani ya shule yetu, lakini kuhakikisha tunafuata maadili ya taifa letu. Vijana wengi walio wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa sababu mambo haya ya kuhusu masuala ya utaratibu mzuri wa kusimamia maadili ya taifa letu, mmomonyoko wa maadili umemomonyoka sana. Tunawaomba vijana ambao mnamaliza kidato cha nne, ambapo muda si mrefu mnakwenda kuhitimisha kufanya mitihani yenu, nendeni mkaishi kwa kujitegemea, lakini muwe na fikra chanya za kujiongoza, kuhakikisha mnakuwa watulivu, mnawasikiliza wazazi waliokuwa mbele yenu, lakini pia mnaongeza bidii na juhudi ya kuendelea kusoma, kwa sababu elimu ya form 4 bado tunakwenda kwenye kidato cha tano, tunakwenda kwenye kidato cha sita, lakini tunakwenda kwenye vyuo. Tuhakikishe tunaishi katika maisha mazuri na ya kumpendeza Mungu. CCM oye! Ndugu zangu, wazazi wenzangu, sisi tuko hapa. Nimekuja leo kama katibu wa jumuiya ya wazazi. Jumuiya ya wazazi inashughulika na mambo mengi, inashughulika na mambo ya kuunganisha umoja wa wazazi, kuunganisha nguvu ya wazazi wilayani, mkoani na katika taifa, ili kutatua matatizo ya elimu ya sekondari na ufundi kwa njia ya kujitegemea. Hiyo ndio kazi ya kwanza ya jumuiya ya wazazi, mimi nikiwa kama katibu wa jumuiya ya wazazi. Kazi ya pili, kuwahamasisha wazazi na wananchi kwa ujumla ili waelewe zaidi umuhimu wa elimu kwa maendeleo ya binadamu na taifa, ili kuwezesha kutoa michango yao wa kuendeleza elimu ya awali, msingi, sekondari, ufundi, vyuo na vyuo vikuu. Namba tatu, kuanzisha na kuendesha shule za mwanzo, msingi, sekondari, ufundi, vyuo na vyuo vikuu. Namba nne, kuwahusisha wazazi na kuwashirikisha wananchi kwa ujumla katika shughuli za malezi mema, utamaduni wa taifa na huduma za afya katika msingi wa kuendeleza mshikamano wa wazazi katika taifa. Namba tano, kueleza, kufafanua na kusimamia kwa ukamilifu utekelezaji wa sera ya malezi kwa watoto na vijana wa Tanzania pamoja na kujishughulisha na maendeleo ya familia na taifa kwa ujumla. Namba sita, kuwahusisha wazazi na wananchi katika kutunza na kuendeleza mazingira kwa maendeleo ya familia na taifa kwa ujumla. Namba saba, kusimamia, kuhimiza na kushauri masuala yote yanayohusu afya na kuhakikisha kinakuwa kipaumbele cha taifa. Namba nane, kusimamia maadili ya taifa ili kujenga msingi wa taifa bora. CCM oye! Ndugu zangu, niko hapa sio kwa bahati mbaya. Mheshimiwa Rais, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kupitia kwenye halmashauri kuu ya CCM ya taifa, kikao chake cha kipekee kikubwa kabisa ngazi ya taifa, kiliniteua kuwa katibu wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Ilala. Kwa maana hiyo, kwa sababu vikao vyangu anaingia Mheshimiwa DC, kwa sababu vikao vyangu anaingia mstahiki meya, kwa sababu vikao vyangu anaingia moja kwa moja mbunge wa jimbo hili la Ilala ambaye ni naibu spika. Mimi binafsi hizi risala zenu kwa upande wa wanafunzi na kwa upande wa shule nimezichukua kwa ajili ya kwenda kuizungumzia vizuri hii shule, kwenda kutatua changamoto ambazo mmezionyesha, lakini pia Kwenda kuhakikisha na kuwaeleza kwamba shule wameniomba kama sehemu ya mlezi wao, lakini sio mimi kama Mtiti, lakini mimi kama katibu wa jumuiya ya wazazi nimekubaliana na hilo kuwa mlezi wa shule ya Mchanganyiko Sekondari. Ndugu mkuu wa shule, kipekee ni waase wazazi wangu, ni waase wazazi wenzangu, twende tukatumikie taifa kwa kulea watoto vizuri. Vijana wetu hawa wameshamaliza kidato cha nne, sasa wanahitaji kuendelea zaidi. Tujipe moyo, tujitie nguvu kuhakikisha watoto hawa bado waendelee kusoma, watoto hawa bado waendelee kupata elimu. Elimu haina mwisho, elimu haina mwisho. Tunaomba wazazi tuendelee kuwapa elimu watoto wetu. Naomba, mimi sina mengi ya kuzungumza, najua mengi nitayazungumza huko mbele ya safari. Mheshimiwa mkuu wa shule, juzi tu nilikutana na walimu wote wa shule za msingi, kama taarifa uliipata, walimu wakuu pamoja na walimu wa shule za msingi. Tulifanya ukumbi mmoja, lakini mimi kama katibu wa wilaya nikawaeleza kuhusu masuala ya maadili, lakini nikawaeleza kuhusu masuala ya mmomonyoko wa maadili kwa watoto wetu. Naomba kwa kutumia nafasi hii kipekee hapa nilipo, kupitia bodi ya shule pamoja na walimu wote kwa ujumla, tusimamie watoto katika masuala ya maadili ya taifa letu. Leo nimejionea vitu hapa, vitu vizuri kabisa vya mafundisho kutoka kwa vijana wetu. Ni kweli kazi mnayoifanya ni kubwa sana ndani ya shule ya Mchanganyiko Sekondari. Kazi nzuri kubwa, watoto hawa tumewaona maadili yao namna yalivyo, na kwa kweli maadili yao ni mazuri na ni maadili ambayo kweli yameonekana yanatoka kwa Mchanganyiko Sekondari. Hongereni sana walimu kwa kazi kubwa mlioifanya. Lakini pia niwaombe muwape umoja hao watoto wanaobaki kidato cha kwanza, kidato cha pili, kidato cha tatu. Onyesheni umoja wenu, endeleeni kushikamana, lakini pendaneni baina ya watoto na walimu na baina ya watoto na baina ya wanafunzi na walimu, lakini walimu kwa walimu pia. Nendeni mkae mtafakari namna ya upendo, kuzidisha zaidi upendo kwenye shule yetu, ili mafanikio ya watoto hawa yawe makubwa zaidi, kwa sababu dira na mwelekeo wa watoto hawa yanatoka kwa walimu. Kwa hiyo walimu mkionyesha upendo 100%, watoto hawa nao wanakuwa na upendo yakinifu. CCM oye! Sasa kipekee nitumie fursa hii, niko tayari kwa sasa kukabidhi vyeti vya wanafunzi hawa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante, makofi kwa mheshimiwa mgeni rasmi. Asante sana, tunashukuru, makofi kwake tafadhali.